Kumbe ni wewe wifi, karibu, karibu ndani, karibu sana. Lakini umepishana kidogo tu na kaka yako. Nilimwambia jana umepiga kwa sababu alikuwa ameacha simu nyumbani. Alisema atakuja kwa mama. Sasa ameenda kwa mama na wewe umekuja huku. Lakini sio vibaya. Karibu ndani wifi yangu. Manake na mimi ndo nimeingia tu hivi. Nilitoka kule nyumba kuu kumsaidia baba mambo mawili matatu. Vipi? Mama ajambo? Kidawa anaendeleaje? Vipi hali ya pale nyumbani? Sijaja kumwona mama, nina muda kidogo. Lakini kesho au kesho kutwa nitapita ili niweze kumwona mama. Karibu basi wifi yangu. Mbona umebadilika baada ya kukwambia umepishana na kaka yako? Utakujaje sasa kumwona mama wakati wewe tayari maisha yako kwa sasa yamebadilika? Tuseme tu ukweli. Sasa hivi unakula shushu ya maisha. Nadhani hata mimi ningekuwa kwenye nafasi yako nisingeweza kuja kusalimiana tena na maskini. Niseme tu ukweli. Umecheza karata nzuri za kuwa na kaka yangu. Na sikujua kama kaka yangu atakuja nyumbani, lakini mimi nimepita njia nzima sikumuona. Ama siku hizi mwenzetu huwa anatembelea makalio, hatembei kwa miguu kama sisi. Ah, ujue Beti nilisahau bwana, kumbe huyu sio mwenzetu, ni mtoto wa tajiri, tena tajiri mkubwa anayefahamika. Niliachaje kulijua hilo? Unajua wakati mwingine akili nayo huwa inachanganyikiwa. Haya, mimi nilikuwa namtaka tu. Ina maana wifi yangu, ukimkosa kaka yako huwezi kukaa nasi nyumbani tukapiga hadithi mbili tatu? Kwani sisi ni maadui? Najua Tobias atakwenda kwa mama. Hawezi kuniambia kwamba anakwenda kwa mama na aache kwenda kwa mama. Haiwezekani. Ni lazima atapitia kwa mama. Beti, mimi na wewe sio maadui. Tunaweza tukaketi tukamsubiria. Kwani ulikuwa na haraka? Ama ulikuwa una kitu gani ama ujumbe gani ambao ulikuwa unataka kumfikishia ili atakapofika basi niweze kumwambia ujumbe ambao umeuleta? Kwa sababu mimi nilimwambia ulimtafuta na ndio maana aliniambia kwamba atakuja kwa mama kuweza kuzungumza na wewe. Sasa sijui tena, lakini ni vema ukaacha ujumbe ili aweze kujua ni nini hasa unachotaka kumwambia wifi yangu. Na pia usiache kuingia ndani ukaweka hata baraka. Hivi nikuulize, umesahau kwamba mama yangu ndio aliyekuwa anahangaika na huyo Tobias? Umesahau mamangu alichukua nafasi ya kuweza kumtunza Tobias? Sasa hivi mama yangu anaweza akanywa uji wenye chumvi. Nyinyi mmekaa hapa, mnakula maisha, mnakaa sehemu nzuri, mnahudumiwa vizuri. Huna muda wa kumwona mama yangu tena. Unasema ulikuwa nyumba kuu kwa baba. Maana gani unavyofurahia utajiri? Beti, ninaachaje kujua hili? Nilikuwa namkumbusha tu Tobias asisahau mahali alipotoka. Yule mama ambaye yuko pale anakunywa uji na chumvi ndiye aliyemlea wakati huyu baba yake akiwa anaendelea na maisha yake. Ni hivyo tu ambavyo nilikuwa nimekuja kusema, na mimi nimeshasema, sina haja ya kuingia ndani. Kiukweli, wacha nirudi kule kwa mama yangu maskini. Nikaka Wifi, jamani, kwani tumefanya nini tena? Mbona tunamjali sana mama? Chochote tunachokipata wifi yangu huwa tunaleta. Na sikatai, hatujapita siku mbili tatu, lakini mama ana uwezo wa kutupigia muda na wakati wowote anapopata changamoto. Sisi ni watoto wake. Wifi yangu, sio kwamba tunamsahau mama. Mama tunamjali, na Tobias hawezi kusahau alipotokea.
Mama, vipi mama yangu? Mbona umekaa kinyonge hivyo? Nilisikia Beti amepita pale nyumbani kuja kunitafuta, na ndiyo maana nimekuja huku ili niweze kukusalimu na pia nijue ana tatizo gani. Ana shida gani tena huyu Beti kwa sasa? Mama.
Nilijua labda kuna tatizo ambalo limekupata wewe, lakini nilishangaa kama kungekuwa na tatizo, ina maana ni lazima angemwambia mke wangu, na mke wangu angekuja angeniambia. Unajua mama, kukwambia kiukweli, kwa sasa hivi nimepata kazi, nimeajiriwa pale kwenye kampuni ya baba, na baada ya mimi kumaliza yale masomo ambayo nilikuwa nasomea, nikaamua kuchukua hiyo nafasi kwa sababu nahitaji ili niweze kukutunza mama yangu. Lakini pia nimekuletea bima ya afya. Nataka utakapokuwa unaumwa, moja kwa moja unakwenda hospitali bila kuanza kufikiria pesa itapatikana wapi mama yangu.
Tobias mwanangu, nakushukuru. Nakushukuru kwa yote unayonifanyia. Sifahamu dada yako anataka kusema nini, lakini ninachojua ni kwamba unamjua Beti vizuri. Chochote anachokiongelea utakuta tu kinaendana na pesa. Hana kitu kingine zaidi ya pesa. Lakini mimi ningekuwa na changamoto mwanangu, ningekutafuta na kukueleza. Tobias, nashukuru kwa kunitunza. Umenitunza vizuri na unaendelea kunitunza vizuri. Nitakuwa muongo nikisema kwamba haunitunzi. Tobias, hivi nilivyo na nguvu nilizokuwa nazo ni kwa sababu unanitunza vizuri mwanangu. Lakini pia Tobias, mjukuu wangu hajaja kuniona kwa siku nyingi. Atakapofunga shule, tafadhali mwambie bibi yake anamuhitaji aje amuone. Huyo tu mume wangu ndo ambaye nimemkumbuka sana. Na Andora pia mwambie asikae sana bila kuniona.
Mama, unajua kabisa kukutunza mimi ni jukumu langu. Mimi Tobias natakiwa nipambane kwa sababu mama yangu ulinipambania. Ungeweza kuniacha nikiwa na randaranda nikawa mtoto wa mtaani, lakini ulinichukua ukanitunza na kunilea. Najua kwamba baba alikataa wewe kuweza kunitunza, lakini ulilazimisha kuweza kunilea. Na pia wakati mwingine ulikuwa unaenda kinyume hata na watoto wako wa kuwazaa, ili mimi Tobias niweze kukaa vizuri. Mama yangu, nitakuwa mchoyo wa fadhila sana nisipokutunza. Natakiwa nikutunze kama yai, nikutunze mama yangu zaidi ya ninavyokutunza sasa. Lakini mama, unajua kwa sasa hivi nafanya kazi kwa bidii na mimi niweze kuwa na pesa yangu, nisitegemee ya ule mzee, kwa sababu ndio ni baba yangu, lakini na mimi nina nafasi ya kufanya.
Tobias, unajua ninafurahi sana na ninaposikia unayaongea maneno hayo kutoka kinywani kwako, unazidi kunifurahisha. Ingekuwa ni mtu mwingine angeketi na kusubiri ale kile ambacho baba yake ametafuta, lakini kwa sababu wewe ni kijana mpambanaji, nawe unatafuta mkate wako. Tobias mwanangu, mimi nakuombea baraka zote, na kila wakati baraka zangu ziko na wewe pamoja na familia yako. Unajua ni kwa kiasi gani ninafurahi nikikuona ukiwa na furaha, na ninajivunia kuweza kumtunza kijana ambaye amekuja kuwa kijana mzuri mwenye maono ya mbali. Naamini hata huko baadaye utafika mbali Tobias, na unaweza ukaja ukawa hata wewe na kampuni yako. Mwanangu, usinichoke pindi ninapokuwa na changamoto.
Shangazi, ina maana kweli umekubali kunipiga mgongo na kuendelea na maisha yako? Shangazi, hapa nilipo sina chochote. Unajua kwamba baba alinifukuza kazini. Ninaishi tu kwa rafiki yangu. Na hivi unavyoniona shangazi, hata kale kapesa kadogo ambako nilikatoa bado kidogo kanakaribia kuisha. Shangazi, ongea na baba anifungulie benki yangu. Hakuna haja ya kususpend benki yangu wakati nilifanya kazi. Ni pesa yangu. Hata kama ndio ilitokea tofauti ya mimi na yeye, hakupaswa kuifunga benki yangu. Anategemea mimi naishije? Halafu anategemea mimi nifurahie tu kwa kuwa ananiita mtoto wake. Shangazi, hebu ongea na kaka yako bwana. Najua wewe anaweza kukusikiliza na mkasikilizana vizuri kabisa. Aachilie benki zangu niendelee kutumia kile nilichokipanda kwa muda mrefu, na sioni sababu ya yeye kukizuia.
Unajua Mira, umekuwa ni mpumbavu.
Naweza nikasema katika wapumbavu na wewe ni mpumbavu. Nilikupa nafasi, nikakupenda kama mtoto wa Nantes wa kumzaa. Unajua kwa sababu gani? Kwa sababu nilikuthamini na kukuona kama mtu mmoja wa familia yetu, lakini ulitaka kumuua Nantes. Hebu nikuulize, Mira, ulishindwa kuishi na watoto wa Nantes vizuri. Ungekwepo kwenye nafasi ya baba au mama ya wa Tobias ama wa Lucy, je, ungeweza kufanya hicho ulichokifanya? Kiukweli, yani ulinisikitisha sana. Umekuwa hauna fadhila. Baada ya yale yote Nantes kuyafanya, bado ulikuja ukamgeuka ukataka kumpatia sumu. Unajua angeweza kukufunga, lakini alijali kwamba wewe ni mtoto wake na anasubiri ukamwombe msamaha.
Shangazi, mimi nikamwombe msamaha? Nimemkosea na nini? Hiyo ilikuwa ni bahati mbaya, ajali kazini. Nilizidiwa na fikra, nilizidiwa na uchungu. Nilikosa mtu wa kunipenda na kuniambia kwamba haya yote yanayotokea yatakuwa sawa. Shangazi, ulianza kuonyesha dalili za kuwapenda watoto wa kaka yako, na mimi nani alinipenda? Shangazi, sikiliza nikwambie, nilijua nimebakia na wewe ambaye utanitetea kila wakati, lakini kumbe na wewe nawe unaenda kinyume na mimi. Shangazi, nilikosea wapi? Nilikosea kulelewa katika familia yenu? Nilikosea kulelewa na Nantes? Basi mngenionyesha hata upendo kidogo. Lakini baada ya kuwapata watoto wa Nantes, nilionekana kama takataka. Nilionekana kama mtu asiyekuwa na thamani. Nilionekana kama mkosi katika familia yenu.
Mira, hayo ni mawazo uliyoyajenga katika akili yako, lakini Nantes ninayemjua mimi huwa hachukii mtu na wala hawezi kumfanyia mtu uovu. Ungemsikiliza. Amekaa kwa miaka mingi, amepoteza familia yake, ameipata kwa sasa. Badala ya kushirikiana naye na kuweza kuwa pamoja naye, lakini wewe ndo ulikuwa mtu wa kwanza kumuumiza. Mira, nilidhani wewe ni mzuri zaidi kuliko hicho ambacho ulichokuwa unakifanya. Kumbe ni mkosa adabu tu. Alafu unataka nikaongee na Nantes, nimwambie nini kaka yangu? Baada ya yale yote uliyoyafanya, na bado unataka mimi nikaongee na kaka yangu ili ummalize zaidi? Mira, ni bora tu ukachagua maisha yako na kuachana na familia yetu. Hapo ulipofika kakaangu amefanya kazi kubwa sana. Katafute kazi sehemu nyingine, utapata pesa.
Umeniitia nini hapa? Msaliti mkubwa wewe. Wewe wa kutembea na mdogo wangu. Nilikuthamini nikajua kwamba Wilfred wewe ni mwanaume zaidi katika maisha yangu, lakini umefanya kitu gani? Umeenda kutembea na mdogo wangu. Unajua wakati mwingine najuta sana kuwa na mtu kama wewe, kibabu kigego, lakini nilikuvumilia na kuweza kuishi na wewe. Angalia namna ulivyonitenda sasa. Hilda, nimeonekana ni mpumbavu na leo hii nimeishia hapa gerezani, siwezi hata kutoka. Unaita unataka kuongea na mimi, kuna kitu gani ambacho kimebaki? Ni bora kwa sasa kila mtu akapambana na maisha yake, kwa sababu sioni kitu kingine, wala sitaki kusema kwamba eti sijui naweza nikakuamini tena. Uaminifu wangu kwako umekwisha. Kila mtu ajisimamie na mambo yake, tena ukome na ushindwe na ulegee. Na nikwambie tu Wilfred, umenifundisha hakuna mtu ambaye ni mwaminifu.
Hebu tulia kwanza. Hizo ni papara za mdogo wako kukimbilia dodo na kutaka maisha mazuri. Nyinyi kwenu kwenye familia yenu wote ni wapumbavu. Nilikuita hapa kwa sababu nilitaka niongee na wewe jambo la msingi. Nilitaka niongee kuhusiana na masuala ya kuweza kutoka hapa. Yaani unanibwekea mimi baada ya yale yote uliyoyafanya. Eh? Yaani unaniona leo mimi nimekusaliti wakati wewe ndo ulinisaliti kwanza. Huyo mtoto ambaye ulikuwa naye, nilizani siku zote ni wa kwangu, alikuwa wa kwangu. Alafu unaniita msaliti. Kabla hujanitupia jiwe, hebu jiangalie na wewe, ni msafi ama vipi? Sikiliza nikwambie Hilda, maadamu umechagua njia ya kukaa hapa, utaendelea kukaa huko gerezani na kutumikia kifungo. Naona nimekuja tu kupoteza muda wangu. Afande, njoo nirudishe bwana. Huyu mwanamke ni Jeuri tu, hajui kujifunza. Na ipo siku utakuja kunikumbuka.
Mtu apambane na maisha yake. Nitakukumbuka na nani? Nikukumbuke wewe ni nani? Wewe ndo ambaye umeniletea shida zote hizi, alafu unaniambia nitakukumbuka. Mwenda wazimu, kigego, mzee mkubwa wewe. Unakuja kuniletea uchuro. Nagombana na wanawake kila kona, na ndani ya nyumba yangu kumbe kulikuwa kuna msaliti, wewe na mdogo wangu. Wacha nikwambie tena, nashukuru Mungu nilivyokusaliti. Nadhani ningekuwa nafanya hivyo kila wakati. Yule ambaye nimezaa naye alikuwa ni bora kuliko ulivyokuwa wewe. Umebebelea tu ndevu, huna akili hata timamu. Hata mimi mwenyewe nataka nirudi huko gerezani nikapambane na maisha yangu. Nitatoka hapa, niwe na wewe nisiwe na wewe.
Sasa ngoja tuone utatoka hapa na nini, ulivyokuwa na dhambi nyingi. Nitafukunyua zote zile ambazo ulikuwa nazo. Mjinga mkubwa wewe, toka!